Unayoifanya, biashara yoyote unayoifanya, uwe umeajiriwa, uwe ni mkulima au chochote unachokifanya kwa ajili ya kujipatia kipato, kinapogeuka kuwa cha Kikristo, ndipo kinaanza kupata vita.
Amina.
Bwana tubariki. Kazi yako inapokuwa ya Kikristo, biashara yako inapokuwa ya Kikristo, kilimo chako kinapokuwa cha Kikristo, Bwana tubariki, ndipo kinaanza kupata vita. Bwana Yesu atubariki. Ni kwa nini nasema ya Kikristo? Biashara yoyote, kazi yoyote, mkulima yoyote au chochote ambacho unafanya na kinashirikiana pamoja na Kristo au kinaunga mkono kazi ya Mungu au watoto wa Mungu, hicho kinakuwa ni cha Kikristo. Kama ni biashara, inakuwa ni biashara ya Kikristo. Kama ni kazi, inakuwa ni kazi ya Kikristo. Kama ni kilimo, kinakuwa ni kilimo cha Kikristo. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa kama ni shamba, linakuwa ni shamba la Kikristo kwa sababu vinashirikiana na Kristo.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Amina, amina. Kwa hiyo inatoka kuwa biashara, kinatoka kuwa kilimo, inatoka kuwa kazi, inakuwa huduma.
Amina. Amina.
Bwana Yesu atubariki. Elewa leo. Ukiona unachofanya unamshirikisha Mungu. Ukiona unachofanya Kristo ana benefit kutoka kwenye hicho, hiyo ni huduma.
Amina.
Bwana tubariki sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huduma unayoifanya inainua huduma ya Mungu. Kwa hiyo huduma ya Mungu inapiga hatua kutoka kwako wewe. Bwana Yesu atubariki sana. Amina, amina. Ndio maana vita huwa inaanza. Kwa Ibilisi anaanza kukupiga vita kama vile anavyoipiga vita huduma. Bwana tubariki sana. Unashangaa mbona ka biashara ni kadogo? Maana kanashirikiana na Kristo, tegemea vita, maana kana watoto wa Mungu wanaobarikiwa. Bwana tubariki sana. Kwa hiyo Ibilisi akitaka kuwa huduma, haanzi huduma kwanza, anakuanzia wewe.
Amina, ni kweli.
Nani anafanya watu waende kwenye redio? Ni ndugu fulani. Bwana tubariki.
Amen. Amina.
Nani anafanya watu wakaokolewe? Ni michango ya ndugu fulani, alipolima shamba akavuna, akaunga mkono kazi ya Mungu, ndipo hapa watu wakasikia. Kwa hiyo kabla sijampata mchungaji, nikimpata huyu huduma imekwama.
Amina.
Nikipata biashara huduma imekwama.
Amen.
Ndio maana kuna vita.
Amina.
Bwana Yesu atubariki. Sikiliza, wakati unapofanikiwa, jua kuna watu zaidi ya 10 nyuma yako.
Amina, amina, amina.
Bwana tubariki. Kwa hiyo Ibilisi anaweza akafanya hivi, kama hajakushusha wewe, anaweza kutumia watu 10 nyuma yako wakakuangusha wewe.
Amen.
Bwana Yesu atubariki. Tegemea hilo kuanzia leo. Bwana tubariki sana. Amina, amina. Kwa sasa utajiuliza, biashara inafanya nakusanya 300 300, bado ina mikwamo. Bwana tubariki sana. Mimi nafanya hiki kitu na ukiangalia mimi nawasaidia hao watu kwa moyo. Bwana tubariki sana. Nataka nikwambie hiyo ni huduma tayari. Ndio maana inabidi kuiombea, ndio maana unabidi kuishikilia. Usije ukashangaa wale wale watu uliowashika mkono ndio hao chanzo cha kuanguka wewe.
Yesu atubariki sana. Amina, amina. Kwa hiyo tegemea vita. Bwana Yesu atubariki sana. Ukiwa na chochote kile ambacho Mungu anapata faida, mwambie Mungu kishikilie.
Amina. Amina.
Usijisahau.
Amina.
Na wengi huwa vinaporomoka kwa sababu tunajisahau. Hao unaowapa sometimes hata hawakuombei kwamba Mungu endelea kumbariki huyu, endelea kumuinua huyu. Bwana tubariki sana. Maadamu hawaombi, maombi yako yatakusaidia. Bwana Yesu atubariki. Nilikuwa nataka nikupe kaka angalizo.
Amina.
Bwana atubariki. Amina, amina. Kwa hiyo